Salama tu, vipi hali yako?
Mimi namshukuru Mungu. Ilionekana kusuasua Yanga kipindi cha kwanza, lakini baada ya Gamondi kufanya zile hesabu zake, Yanga mambo yametiki. Wewe kwako kwanza mchezo uliuona wa aina gani?
Mchezo ulikuwa ni mzuri. Mchezo ulikuwa ni wa kupaniana sana, tena sana. Ukiangalia hata rafu zilizokuwa zikichezeka, ubabe ulikuwa ukiingia kwenye baadhi ya matukio. Lakini sasa kocha kama kocha aliweza kusoma mchezo vizuri na akajua mapungufu ni wapi, ikabidi aongeze mastrika pale na hawa watu wana bahati, lakini walikuwa wale hata tano magoli mengi Yanga wamekosa ya wazi kabisa, lakini mwisho wakaweza kufanikiwa.
Crispin Ngushi ameingia kipindi, lakini baada ya muda mfupi akatoka tena. Wewe umelipokeaje?
Crispin Ngushi ni mchezaji mzuri, lakini sijui leo imekuwaje. Mipira mingi ilikuwa ikimkataa. Hata sisi wenyewe tulikuwa tumeshaona na hata ile sabu iliyokuwa inafanyika tulikuwa tumeshajua kama Crispin Ngushi anakwenda nje. Leo amekuwa iko nje kabisa ya kile kiwango chake cha kawaida. Sasa ni tofauti na yule ambaye tulikuwa tumemwona na Kaizer Chiefs akicheza, ni tofauti na huyu ambaye tumemwona hii siku ya leo, lakini kwa sababu Yanga ina kikosi kipana, imeshajua itoe nani imuingize nani, na wakafanya hivyo na kupata mafanikio mazuri sana.
Pale katikati tuliona bato ya watu wawili, Faisal Salum Toto pamoja na Mudathir Yahaya. Wote hawa ni Wazanzibari pia ni Watanzania. Wewe kwako leo performance ya Faisal, ingawa wewe ni shabiki wa Yanga, umeionaje? Ni kama vile mechi aliitaka hivi.
Faisal aliipania hata kwenye vyombo vya habari alishasema, hata katika mitandao alishasema, mkitaka kumuona Faisal ambaye yupo basi mtamuona Tanga. Kwa hiyo alitumia nguvu nyingi kutaka kuonesha kile kitu. Brother, sikufichi, Yanga wamesajili hapo, kuna viungo sawa sawa, wameweza kumdhibiti na hakuweza kufanya lolote, na kama umeona matukio yale mashuti ya Fei unayoyaona hakufanikiwa kupata shuti hata moja. Ameweza kukaba, ameweza kudhibiti na mpaka mwenyewe dakika ya mwisho amekata tamaa, amekata tamaa kabisa.
Ukiangalia kikosi cha Yanga cha msimu uliopita, kocha Nabi na kikosi hiki pale mbele au nyuma wameongezeka watu wawili, yule yao ambaye ni usajili mpya pamoja na yule Max Nzengeli. Hawa wameonekana wakiumudu mchezo kweli kweli, sana sana Max Nzengeli. Neno moja kwa Max.
Max ni mchezaji mzuri sana sana tena, lakini mimi sikuwa na mashaka na Max. Nilikuwa najua kama ni mchezaji ni mzuri sana na ameonyesha na tulimwona hata nyuma na mpaka sasa tunaendelea kumuona. Ni mchezaji ambaye anatumia akili nyingi na anakaba sana. Sasa lakini mimi ukiniambia katika usajili Yanga waliofanya mzuri, ile beki yao sio mchezo. Ile ni funga kazi. Yaani ile mimi kwa mimi usajili wote wa Yanga. Ukiniambia nikupe usajili best wa Yanga namba walionikosha mimi hapa, nasema yule beki hakuna mfano na vibaya mno, na anajua kukaba, anajua kupanda, anajua kujiposition yeye pamoja na wachezaji wenzake wote wanajua jinsi ya kupanda na anatuliza pressure kama hapa kaba hapo usikabe.
Amekuvutia kifaa, anapanda na kushuka.
Mchezaji mmoja mzuri mzuri sana.
Tunaiona wapi Yanga?
Bado ni mapema kwa sababu kamecheza mechi ya majaribio na mechi hii, lakini na imani kwa Yanga hii kama watacheza mechi za ligi 3, 4, 5 tutaitazamia Yanga mbali sana. Yanga ina wachezaji wenye uwezo kubwa sana.
Kesho ni Simba na Singida, neno moja, nani hapo unamwombea uende kukutana naye hatua inayofuata?
Kesho ni mchezo mgumu sana. Hata mimi hii ya leo pia nilikuwa najua goli kupatikana dakika 80 na 90 sio kitu rahisi. Huu mpira pia ulikuwa mgumu.
Mlitegemea hilo.
Yani tulijua kama mpira mgumu. Kwa hiyo hata Singida na Simba siseme vibaya vyovyote, na waombea Simba na waombea Singida, lakini mpira utakuwa ni mgumu, sio rahisi kwa sababu Simba wako sawa sawa na Singida wako sawa sawa.
Shukrani mzee wangu.
Asante sana.
Tuko chini ya miguu tunapigia magoti Singida kwa mara ya kwanza. Watu achie huyu mwamba, tunamtaka huyu mdomo mrefu tunamtaka sisi. Huyu paka huyu, ukimwangalia kwenye kioo unamwona Simba, ukimtizama karibu ni paka. Tunamtaka paka mkwa kwanza.
Lakini kwa namna ambavyo
Kaja kuchunguza game leo, mmemwona paka kipindi cha pili kapita goli la kule, alikuja kuchunguza game kaona moto kakimbia. Yule ni paka, sio Simba. Tunamtaka fainali kwa hali na mali. Kesho huyu pusi lazima ashinde game.
Muogope Onana.
Ana mva Eleni atamfunga nani bana? Onana mchezaji na wewe. Wewe muda wote mchezaji na Eleni yuko ndani, sisi tunajua namna ya kumfanya. Mimi nitaenda goli lile, leo nitaenda goli la kule.
Akumbe
Tukicheza na Manyau.
ulipomweka Faisali kule.
Ya, tukicheza na Manyau.
Faisali mweka goli la kule.
Tulia, tukicheza na Manyau.
Asi Faisali yuko kule.
Goli gani? Siku tunacheza na Nyao.
Faisal kwanza hapo mkoko vipi?
Faisal anajua yeye alijiweka wapi. Wewe timu imecheza hata bila shuti moja, mimi sitaki kuizungumzia. Sisi tukicheza nao wale paka. Tunashika eleni hizi mbili. Tukimuonesha Onana eleni, hawezi kufunga goli. Akishaona eleni zake unazoea, unafikiri atacheza kwa raha. Kwa hiyo yule shida yake ni eleni, hawezi kutufunga sisi.
Fabrice Ngoma.
Ngoma tunajua wapi wanamuuma. Tunamgusa, tunamtekenya. Sio hapo tunamtekenya panapomuuma, hawezi kufanya chochote. Afu daa Mkongo Mkongo, daa Mpemba Mpemba, muulize kilichomkuta Faisal. Yeye amejikuta Mpemba, hatujampa mtu Mkongo, hatujampa mtu sio wa wapi, sio wa Mbeya. Tumempa Mpemba mwenzie. Akanyaga tu akafika. Da Mpemba Mpemba. Sisi Yanga tuna kila tiba. Yoyote atakajichanganya, moto anao. Huyo sio anamuita Klamu, sio Ubini, sio nani. Yule yao yao anakuja kucheza na yao yao.
Luis.
Luis Miquissone sasa hivi hata ukimwachia goli bila golikipa hafungi. Wewe ule mchezaji au kiroba? Mchezaji mnene namna hii, mashavu yako namna hii, wewe mchezaji atakuwa yule bana.
Wanasema pale nje.
Kwa mimi mchezaji hapa, angalia shingo, mimi mchezaji.
Kame, moja ya moment yako kubwa ambayo nimeshuhudia uwanjani wakati Faisal amechezea foul katika lango la Yanga, ulilalamika sana kumfuata mwamuzi. Ulikuwa unamwambia nini?
Mimi nilimwambia mwamuzi, nikamwambia mwamuzi, nakuomba usiwape kadi nyekundu Azam, watakimbia uwanjani. Hata njano usiwape, waache. Mtoto halali na pesa, usitumie hasira.
Wanakimbiaga kumbe. Wanakimbiaga kumbe. Wanakimbiaga.
Ya, sisi tulikuwa tunataka kwanza nawapongeza Azam, wamemaliza game. Mimi nilijua mpira kwa pani. Maana nilipoona hii la kwanza nikajua he. Kwanza kati nashangilia na kuja kuangalia na kuta peupe, kumbe ni kwa goli la kule. Na kuja kuangalia kuna wale wachezaji nikajua kumbe bado wapo. Tulikuwa sasa kwa machale sana. Mimi nilijua Azam atakimbia. Ndio maana nikamwambia mwamuzi usiwape kadi nyekundu Azam atakimbia. Japokuwa ametuvunjia mchezaji wetu watacheza alafu ila usiwape kadi nyekundu watakimbia. Ndio ombi ambalo nilikuwa naomba mwamuzi na mwamuzi akanifanyia hivyo akasema fresh. Nikasema poa. Sauti yangu imefika, mwamuzi kweli hajatoa kadi nyekundu. Nimshukuru.
Kesho mtani anacheza.
Haya. Ya, kesho mtani anacheza.
Leta leta.
Lazima ashinde.
Unamwombea dua kweli?
Dua lazima ashinde.
Zinatoka kwenye moyo?
Ila sio lazima.
Mbona gaidi?
Sio lazima kuingia fainali. Asipoingia fainali tunaomba TFF. Azam aende fainali, sisi tunataka mshindi wa tatu. Tuna huko huko tunamfuata, tunampandia huko. Tumeua Mwarabu, anakuja nini Mturuki, tunakuja kuua hapa hapa. Sisi kwetu hapa hapa machinjio Tanga, machinjioni, ukija Tanga umekwisha. Sisi kombe likiwa uwanjani, hakuna kolo, hakuna manyaunyau, yoyote anakaa.
Ngushi anateleza mwenyewe.
Bonge la striker.
Anateleza mwenyewe.
Bonge la striker. Yule Ngushi, umesikia? Ni mchezaji alokuja upya. Yaani wewe ni sana mchezaji wa kigeni. Ushanielewa? Ngushi atafunga sana. Kwa movement za leo zile. Kukosa goli, hata Ronaldo anakosa magoli, Messi anakosa magoli. Hata udogo Mzize amefunga lakini amekosa magoli kama mawili kwanza.
Messi adondokage mwenyewe.
Ndio akafunga. Anadondoka. Sasa kudondoka si inategemeana na nini? Kapita paka pale. Kuna mipaka ilikuwa nataka tusinaniu, tusishinde, limepita paka alipodondoka Ngushi. Kwa hiyo Ngushi tukasema Ngushi yeye kapumzike, subiri tuue. Tukaingiza wale watu wenye roho za paka. Kamba kamba kamba, tukaingia finali. Kesho tunakuja kumuomba Singida atuachie. Tuna jambo letu hapa.
Mkwakwani.
Mkwakwani hapa, ukija Mkwakwani hautoki mbele ya Yanga. Kombe uwanjani ni kuache.
Bwana Mgogo kapumzike.
Yanga au ni nani?
Kapumzike.
Asante. Kesho tukutane.